Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wajalnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Sadaqa Allahu alazim. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pamoja na sahaba zake na wote wenye kumfuatia kwa iman mpaka siku ya malipo, nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali, nikiwa na shekhe wetu kaimu shekhe wa wilaya Shekhe Mustafa, katibu wa kadhi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na mashekhe zangu wa kata waliokuweko hapa, maimamu, maustadhi, lakini bila kuwasahau ndugu zetu wa jeshi la polisi na mwenyeji wetu Bwana Hamidu pamoja na familia na ndugu zake na viongozi mbalimbali. Anasema itifaki imezingatiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumshukuru juu ya neema zake mbalimbali anazotuneemesha. Miongoni mwa neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha ni kutufanya sisi kuwa ni wana wa Adamu, watoto wa Adam na mama yetu Hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamume na mwanamke. Na ndio maana sisi sote tunaitwa wana wa Adamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema kubwa ambayo amempa mwanadamu, amemjalia mwanadamu akili na akamfanya mwanadamu kuwa ndio khalifa katika ulimwengu. Walakad karramna bani Adama, Mwenyezi Mungu anasema hakika tumemtukuza, tumempa heshima, tumempa hadhi mwanadamu. Hadhi hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba sisi wanadamu na akatujalia kuwa makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, kwa rangi nyingi mbalimbali. Mwenyezi Mungu ametuumba litaarafu, ili tuweze kujuana, ili tuweze kutendeana wema, ili kila mmoja aweze kumthamini mwenzake. Na neema hii ambayo tunaizungumza kupitia Al-Qur'ani Al-Karim, na maneno haya yameteremshwa juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Mwenyezi Mungu anatuambia lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na hapa hakika kimewapatikania nyinyi kwa mtume wa Mungu kiigizo chema. Sisi wanadamu tunacho kiigizo, tunao mwongozo, tunao Al-Qur'anul Karim, kitabun anzalnahu ilaika litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, kitabu ambacho kimeteremshwa juu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ili kitutoe, ili tutoke katika dhulumati, tutoke kwenye ujinga, katika kutomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuende katika nuru ya imani. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu na akatujalia imani, imani ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiye Mola wetu, ndiyo ambaye amemuumba mwanadamu akamleta katika dunia hii. Lakad khalaqna linsana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora, umbile lililokuwa zuri. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sisi kama wanadamu, kama Waislamu, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hii ambayo tuliokuwa nayo ya kuletewa mwongozo, kuletewa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambaye yeye imekuwa ni sababu ya sisi leo kustaarabika.
Kuweza kujua namna gani katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanatufundisha namna ya yeye mwenyewe, namna gani aliweza kuishi na watu, ni namna gani aliweza kuishi na jamii, hata wale ambao waliokuwa wakimpiga vita, ambao waliokuwa wanamfanyia uadui, Mtume Muhammad aliendelea kuwapenda. Lakini si kuwapenda, pia aliwasamehe wale ambao waliokuwa wakimfanyia uadui Mtume Muhammad. Lengo na dhamira, Mtume alikuwa anatengeneza amani. Mtume anaonyesha namna ambavyo alivyokuwa akipenda amani ya nafsi yake, lakini pia amani ya wale wengine, na ndio maana Mtume alifikia daraja ya kuwasamehe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia fabima rahmati min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma za Mwenyezi Mungu, we Muhammadi umekuwa rahimu, umekuwa laini kwao. Lau Muhammadi ungelikuwa msusuwavu wa roho, ungekuwa una tabia mbaya, ungekuwa una tabia ya uovu, we Muhammadi, lamfadhu min haulika, wangelitawanyika kando kando yako, kwa maana wasingekufuata. Na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ameletwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kama mitume wengine waliotangulia, hali ya kuwa ni rehma. Inna arsalnaka rahmatan lilalamin, hakika we Muhammadi tumekupeleka, tumekutuma wewe hali ya kuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima, si kwa wanadamu tu, hata wanyama. Bwana mmoja alikuwa akimfuga ngamia wake, akawa anampa dhiki, anampa tabu, ampi muda wa kupumzika, wakati mwingine hata chakula wakati mwingine kinakuwa tabu. Ngamia yule mnyama alienda mbele ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, akawa anamnong'oneza Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Mtume akausema, ni nani mwenye ngamia huyu? Bwana mmoja akasema, ni mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ittaqillaha, muogope Mungu. Ngamia huyu amekuja kunilalamikia namna ambavyo unavyomtesa, namna ambavyo unavyompa dhiki na tabu, kwa lugha ya sasa unamfanyia ukatili. Kuonyesha Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama utume wake haujaishia kwa wanadamu, bali umeenda hata kwa wanyama ambao tunawafuga katika majumba yetu. Tunafahamu ya kwamba Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama namna ambavyo anatuambia, kuna mama aliadhibiwa kwa sababu ya kumfuga paka, akamnyima chakula, akamfungia ndani mpaka paka akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia kwamba mama yule amehukumiwa kwenye adhabu kwa sababu ya kumfanyia ukatili mnyama ambaye ni paka anaitwa nyau. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelezea habari za mama ambaye alikuwa si mzuri sana, lakini yule mama kwa sababu ya huruma, alipomuona mbwa anazunguka kwenye kisima akiwa ana kiu ya maji, yule mama alivua viatu vyake, hofu yake, kiatu chake, akamtekea maji mbwa. Yule mama alisamehewa kwa sababu tu alimthamini mnyama anaitwa mbwa. Sasa haya ni mafunzo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatufunza ni namna gani tunapaswa kuishi katika ulimwengu huu. Tunapaswa kuishi kwa huruma, tunapaswa kuishi kwa kupendana, tunapaswa kuishi kwa kusaidiana. Na kazi kubwa ambayo aliyoifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipotoka Maka na kuhamia Madina, alienda kuwaunganisha Waislamu kati ya Muhajirina na kati ya Ansari kuwa kitu kimoja. Na ndio maana Mtume anatuambia wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mungu hali ya kuwa ni ndugu. Sisi sote ni ndugu. Undugu wa imani, kuna undugu wa imani, kuna undugu wa nasaba, lakini kuna undugu wa binadamu. Sote sisi ni binadamu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote ni binadamu, na watabakia kuwa ni ndugu zetu kwa sababu tunatokana na Adamu. Sasa kama ni ndugu yako, unatakiwa umfanyie nini ndugu yako? Ndugu yako unatakiwa umfanyie wema, ndugu yako unatakiwa umthamini, ndugu yako unatakiwa umjali. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia, hakika mimi nimewaombeni kutokana na Adamu na Hawa.
Na tukawajalia makabila na mataifa mbalimbali ili mjuane, mtendeane wema, si kuwatendeana uadui, sio kufanyiana chuki, sio kufanyiana dhulma, sio kufanyiana uadui, sio kufanyiana ukatili. Litaarafu, ili mjuane, ili muweze kusaidiana. Na haya ndio ambayo wenzetu wa jeshi la polisi wamezungumzia swala zima linalohusiana na amani, lakini linalohusiana na malezi, ambalo ni kitu kikubwa ambacho kinaendelea kupotea katika jamii yetu ya leo. Ni kwa sababu hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaendelea kuponyoka katika mioyo yetu. Hofu
Ya kumwamini na kumwogopa
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya ni kwa sababu ya sisi wenyewe tunaupenda sana ulimwengu kuliko kumpenda yule ambaye aliyetuleta katika ulimwengu, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukasahau lengo la sisi kuletwa duniani ambalo ni kumtumikia na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika swala zima ambalo linalohusiana na swala la amani ni jambo muhimu sana. Hata wewe mwenyewe hapo ulipo ukitembea barabarani unakuwa na tahadhari zote. Kabla hujavuka barabara utaangalia kulia, utaangalia kushoto. Unachohofia ni nini? Unachohofia usije ukagongwa na gari, unachukua tahadhari. Unatafuta amani wewe mwenyewe, unatafuta amani ya nafsi yako. Ukitembea usiku utatembea na tochi, utatembea na silaha. Lengo na dhamira ni kwa ajili ya kutafuta amani ya nafsi yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, almuslimu man salima almuslimuna min lisani, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanadamu wanapata amani na yeye kwa ulimi wake. Maana yake hautumii ulimi wake vibaya. Leo watu wanatumia ndimi zao vibaya kwa ajili ya kutengeneza chuki, kwa ajili ya kutengeneza uadui. Ajui ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Chochote unachokizungumza kiwe kizuri au kibaya, kuna malaika ambao wanadhibiti. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Leo watu tunatumia ndimi zetu vibaya kutengeneza chuki badala ya upendo, kutengeneza uhasama. Ndugu, inawezekana ndani ya familia kuna watu wanaweza wakawa hawazungumzi, hawasalimiani, baba mmoja, mama mmoja, na kuna wengine wamezaliwa ni mapacha kabisa, wanafanana, lakini kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya uadui, watu wamekuwa hawazungumzi wala wasalimiani. Na salamu ni amani. Assalamu ismun min asmaillah. Amani, salamu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akasema ienezeni amani, lienezeni jina la amani ambalo ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wachilia mbali hapa duniani kutaka amani, hata marehemu kama alivyosema shekhe wangu wa wilaya, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akienda makaburini, asema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa nimewakatazeni nyinyi kuyatembelea makaburi, lakini muyatembelee. Lengo si kwa ajili ya kutambika, lengo ni kwa ajili ya kuwaombea dua marehemu, lakini pia lengo ni kwa ajili ya kupata mawaidha wewe unafanya ziarati alqubur. Mtume kitu cha kwanza alikuwa anafanya nini? Anawatakia nini? Amani. Mtume anawatakia amani. Assalamu alaikum, amani ishuke juu yenu nyinyi watu wa haya makaburi. Inshallah akitaka Mungu na nyinyi tutakutana hapa. Mtume anaombea dua, anaombea afya. Afya iko kaburini ni amani. Watu wa kaburini wanataka amani. Ndugu yangu, ulichofanya dua kuombea wazee, wale wazee wanataka amani, kwa sababu kule ni sehemu pagumu. Kwa hiyo swala linalohusu amani, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitembea katika ule mji wa Maka, maswahaba walikuwa wakisikia Mtume anaitikia wa alaikum salam, wa alaikum salam. Mtume alikuwa anatakiwa amani na mawe, yani mawe na miti vinamtolea salamu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mawe na miti inajua thamani ya amani, lakini sisi wanadamu ambao leo tuna akili, tumesoma, tumejiona tumebobea, tunashindwa na mawe ambayo yanajua thamani ya amani kuliko sisi wanadamu. Hii ni athari kubwa sana ambayo Inaendelea kutuharibu sisi. Kwa hiyo Mtume anasema Muislamu ni yule ambaye watu wanasalimika kutumia ulimi. Kwa hiyo kila mmoja wetu aliyokuweko hapa ahakikishe anautumia ulimi wake vizuri kwa ajili ya kutengeneza amani, kutengeneza umoja, kutengeneza mshikamano ndani ya familia zetu kwanza, kabla huko kwenye taifa. Ndani humu baba na mama, tengenezeni amani pamoja na watoto wenu, ukoo, familia zote tutengene, majirani tutengeneze amani, na huko juu kutakuwa salama. Mengine huko juu yanaharibika kwa sababu mengi ndani ya familia tuyatengenezi, kwa sababu sisi wazazi tumekuwa tuko busy sana na ulimwengu, tunaacha kuhakikisha tunakaa na watoto wetu, tunazungumza na watoto wetu, tunawaelezea athari nzuri na mbaya katika ulimwengu. Kwa hiyo Mtume akasema walmu'minu, na muumini wa kweli, man aminahu nnasu, ni yule ambaye watu wanapata amani. Mtume akasema na muumini ni yule ambaye watu wanapata amani na yeye. Yaani kuna baadhi ya watu wakisikia umehama mtaani wanaweka sherehe kwa sababu umekuwa kero. Sisi tumekuwa kero kwa ndugu. Kuna mtu mwingine wallahi leo ukoo ukiamua kumpigia kura wanamkataa kwa sababu ya tabia zake mbovu, kazi yake kutukana wazazi, hawaheshimu hata mtu mmoja. Sasa ni kwa sababu umezaliwa tu hawezi kukutoa, lakini kama wanakupigia kura wanaweza kukukataa, lakini haiwezekani kwa sababu si ndio huko kwenye ukoo. Na Mtume anasema afdal fadaili antasila man kataaka, utamuunga kwa sababu ni ndugu yako, unamvumilia. Ah, huyu ndugu yangu utamvumilia hivyo hivyo. Kwa hiyo Uislamu unatufundisha tuwe ni sababu ya kila mmoja apendwe kwenye jamii, na sisi wazazi tuwalee
Na kuwakuza watoto wetu kwenye maadili
mema ambayo yatakukusaidia na kutusaidia sisi wazazi na walezi na taifa kwa ujumla. Leo unaona taifa linalalamika, vijana wanatumika, vijana wanafanya hivi na hivi. Sababu kubwa sisi wazazi tumekaa mbali na watoto wetu. Kunibna man shi'ta waktasibu adaba yughnika mahmuduhu anin nasab. Adabu ndio kitu muhimu na ndio zawadi kubwa ambayo mzazi unapaswa kumwachia mwanao. Leo wazazi wengi, nafasi kubwa ambazo tumejibeba sisi na watoto wetu, wakati mwingine pia kushindana kwenye mpira. Baba anamwambia mtoto, leo tumewapiga leo. Umemwambia mwanao umeswali? Mwanangu leo umetupiga leo. Yaani kwenye mambo ya mpira mpira, lakini yale mambo ya kimaadili na nidhamu, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akikaa na kijana asema, ya ghulami samillaha, wewe kijana ukitaka kula mtaje nani? Mungu. Hivyo wewe mzazi ukikaa na mwanao unamwambia mtaje Mungu kabla ya kula, wewe mwenyewe unafakamia. Sisi wenyewe tunafakamia. Ukikaa bwana unasema Allah, nimesahau kusipiga bismillah. Yaani unakumbuka baada ya umekaa bwana unasema kumbe nilisahau kupiga bismillah. Kwa hiyo wewe, sisi wazazi tuwafundishe watoto wetu maisha ya Mtume Muhammad kabla ya kula, akisema bismillah, wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Mtume anamfundisha kijana. Angalia kazi ya mzazi ambaye ni nabii, anamfundisha mtoto namna ya kula. Lakini pia wakul mimma yalika, kula sehemu inayokuelekea, yani usile kama umeingia kingi draft, popote pale unacheza wewe tu. Unajua kuna mtu unaweza kama vile kaingia kingi popote alipo, unashangaa watu wanakuachia, wanaambia mmeshiba jamani, aendelea tu. Kumbe ni kwa sababu ya ulaji usiofaa. Kwa hiyo Mtume anatufundisha swala zima la ulaji, namna gani mtoto ale, lakini si mtoto tu, mtu yeyote. Lakini pia Mtume anatufundisha namna ambavyo mtu atapotembea barabarani, akitaka kulala, namna ya kuzungumza na watu, lolote, mambo yote ambayo mazuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Lakini msingi mkubwa ambao utatusaidia sisi wazazi na walezi ni kama ambavyo wamesema ndugu zetu maafande, tuwapeleke watoto wetu madrasa wamjue Mungu. Leo taifa linahitaji raia wema, si ndio? Utasikia raia wema, huyu raia mwema, hujui maana yake nini? Yule sio kibaka. Siku hizi watu wanapiga ile inaitwa rafa al-andasi biniyati al-magati, mirungi, yani ule ulevu wa kistaarabu. Unaona, kwenye Uislamu haufai mirungi. Sasa vitu kama vile jeshi la polisi wakikuta na mirungi juu wanakukamata, hawatasema raia mwema, si ndio? Wanakukamata, na kwa Mungu sio mja mwema, si ndio? Kwa hiyo kumbe kuna raia mwema na mja mwema.
Raia mwema, ukinywa kidogo usimtukane mtu, ukirudi nyumbani hauna neno, wewe raia mwema, si ndio? Kwa Mungu sio mja mwema kwa sababu umelewa, eh? Si ndio? Kwa hiyo taifa linahitaji raia wema, na Mwenyezi Mungu anataja wanataka waja wema. Ujue kama uswali kabisa, lakini utukane na mtu, ujue ni raia mwema, kwa sababu hujafanya kosa. Sio uswali uingie msikitini pakaadhiniwa pale tukaacha kuswali, ujue hatuhukumiwi na serikali, kwa sababu bado utabakia kuwa raia wema. Lakini kwa Mungu unakuwa nani wewe? Tariku salati mamkut, mwenye kuacha swala ni mwenye kulaaniwa huyo. Maana yake huyo sio mja mwema, wala ghairi lislami yamut. Kwa hiyo tuwafundisheni watoto wetu waende madrasa. Mtoto akienda madrasa atajua heshima, we baba na we mama. Ukiitwa baba, ukiitwa mama, usifikirie umeheshimiwa. Ukiitwa baba ukaitwa mama, usijue ndio umepewa heshima. Heshima itajulikana kwenye Al-Qur'an, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini. Mungu anasema ameamrisha asiabudiwe ila yeye, na wazazi wawili watendewe wema. Wewe ni namna gani unamtendea wema mzazi wako? Mzazi wako si, kuna mtu yeye kwa sababu amesoma kuliko mzazi wake anataka amfanye mzazi wake ni mtumwa. Kuna mwingine akienda mzazi wake akija kumsalimia, mzazi ndo anakuwa house girl, mama utadeki, mama utafua, yeye si ndo ana hela. Huo ndo wema. Yaani mtu kwa sababu ana fedha, kwa sababu ana uwezo, hata wazazi wake hawana thamani. Kwa sababu ana cheo, wazazi wake hawana thamani. Nani kamwambia akakwambia thamani ya mzazi inaondoka kwa sababu yeye kuwa na pesa au kwa sababu yeye kuwa na cheo? Lakini ukisoma Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu anasema wabilwalidaini, wazazi wawili watendewe wema, wala takul lauma ufi, usimuonyeshe mzazi wako unakereka. Leo watoto siku hizi wakitumwa na wazazi wao wanataka tu wapewe hela, yaani ile migomo ile ukisema kazi watu wanataka wapewe hela ndio waone kwamba mzazi wake amemtuma. Hapana, lazima tuwaheshimu wazazi wetu kwa sababu wao ndio sababu ya sisi kuwepo duniani. Na Mtume akasema man ardha walidaihi fakad ardha Allah, yule ambaye amewaridhisha wazazi wake, kama ndugu yetu na familia yake na ndugu zake wamekuja kuombea Mungu wazazi, wamekuja kuwatendea wema wazazi. Maana mzazi kutendewa wema sio kufa mwisho. Maana kuna mtu anasema alhamdulillah ishamaliza mimi. Hujamaliza. Mzazi wako anapokuwa kaburini anakuhitajia, bado anahitajia kwa sadaka zako. Amekutengeneza uwe waladin saleh. Mkumbuke kwa dua, mkumbuke kwa sadaka, mkumbuke kwa kufanya mambo mema na mambo mazuri kama haya ya kumswalia na kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo madrasa ndio sehemu sahihi na ndio kiwanda sahihi ambacho kitakachomtengeneza kijana katika taifa. Tutapata raia mwema na kwenye dini tutapata mja mwema. Yamezungumzwa maneno ambayo yanasababisha pia migogoro mbalimbali katika maisha yetu, hasa kwenye ndoa. Changamoto kubwa tulizokuwa nazo, mtu anapopata mchumba au anayetaraji kumwoa kuolewa naye, kitu cha kwanza watu watutawakali kwa Mungu. Kuna salatu istikhara, mashehe wanatuambia, je, wewe kabla ya ulimuomba Mungu akuonyeshe huyo mtu sahihi kwako? Wewe binti umepata mtu, haya, umemwambia Mungu akuonyeshe kama ni sahihi kwako? Kuna jambo lolote au umewashirikisha wazazi wako? Maana siku hizi tunaambiwa sitaki kupangiwa bana. Haya maisha ya kukataa kupangiwa, athari zake ndio hizo, kwa sababu mzazi anaona, anajua pale ndipo, hapa sipo. Sasa watoto siku hizi au wachumba wa siku hizi, wanandoa siku hizi hawataki hata kushauriwa, hata na shehe pia. Ukiambia bana yule bana mwangalie vizuri, sio mtu mzuri, kwa njia ya tahadhari. Tahadhari inakubalika, sio kwa ajili ya kumharibia mtu. Tahadhari, tuache, si wenyewe tumependana. Haya, wamependana, kadi nyingi zinachangishwa, shughuli nyingi inaandaliwa, hawapewi elimu ya maisha ya ndoa. Bi harusi hapewi maandalizi kwamba yeye anaenda kuwa nani, bwana harusi aandaliwi yeye anaenda kuwa nani. Mafunzo haya yako kwenye dini, kwenye Uislamu mafunzo yapo. Sasa wazazi na walezi hawawapeleki watoto wao kwa mashehe. Bana, mtoto wangu huyu anataka kuolewa, binti ustadhati, naomba umfundishe, anaenda kuwa mke, anaenda kuwa mama. Mfundishe wajibu wa kuwa mama na kuwa mke. Hawaambiwi hawa, anatafutwa mtu mmoja, sio anaitwa nani huyo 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 huyo. Huyu mtoto anaweza akawa ni hodari kuliko yeye.
Huyu mtoto huyu anaweza akawa hodari kuliko kungwi. Sasa maushehe na maustadhati wanaachwa, kijana atafutiwe ustadhi, mashehe tunao mashehe wa kata, maimamu apelekwe pale. Bahati mbaya watu wengi unaweza ukashangaa mashehe kwenye harusi nyingi, unakuta mashehe wanapewa taarifa siku mbili kabla ya ndoa, lakini watu wameshapewa kadi mwaka mzima. Wewe ndio unaambiwa bwana, kesho Ijumaa shehe, kuna jambo magharibi. Sasa nitamwambia nini? Alafu siku ya ndoa natoa mawaidha, ndio ujushe muda, watu wataka wahi ukumbini. Alafu kule ukumbini wanaenda kuambiwa nini? Baba atasimama, wewe kijana, unaona binti yangu nzuri huyu, sijamshindwa kumlea, mwanangu chumba chako kipo hivi. Akaenda kwa na mume wake, siasa tengenezewa mgogoro. Sisi wenyewe tunatengeneza migogoro kwa watoto wetu kwenye ndoa hizo, kwa sababu mume kaoa ajui wajibu wake ni nini, mke kaolewa ajui wajibu wake kwenye ndoa ni nini, baba anakuwa na watoto ajui namna ya kulea, ye mwenyewe ni mtoto. Wanandoa wenyewe wanatakiwa walelewe. Kama amesema hapana, watoto wanalelewa na simu. Mtoto akilia anapewa simu, hapo unaona anacheka, kaona nini anajua mwenyewe. Akataka analia, akipewa simu kanacheka, kaona balaa humo ndani. Sasa ndio watoto hawa wakiambiwa tuandamane, wanaandamana, si ndio? Kwa sababu wana mambo mazuri yako kule. Kwa hiyo tusikubali kulelewa na simu na mitandao, na sio kila ambacho kinachozungumzwa ndugu yangu Muislamu ukakichukua ukakifanyia kazi. Mtume anatuambia la akla katadbiri, hapana akili kama kuyazingatia nini mambo. Mungu anasema afala taakiluna, hivi nyinyi mbuzi hamna akili? Kila kinachozungumzwa tu mnakidaka. Wala takunu imaa, tunaambiwa usiwe imaa kama mtu fuata bendera, kila kinachokuja na wewe umo, yaani kile kinachopita nayo nimo nimo nimo, hujulikani. Kwa hiyo Waislamu lazima tutumie akili, la akla katadbiri. Mtume anasema ukitaka kufanya jambo angalia mwisho wake kwanza. Jambo hilo likiwa ni kheri zuri fanya, kama ni shari baya linaleta madhara linavunja amani acha. Si Mtume Muhammad huyo, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Na hapa amepatikana kwenu nyinyi Mtume Mwenyezi Mungu kiigizo chema. Suluhisho, tumrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumrejeeni Mtume Muhammadin. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kwa kumalizia, nimshukuru ndugu yetu Bwana Hamidu pamoja na familia yake na ndugu zake na wakazi wa eneo hili kwa kutuandalia jambo hili kubwa adhimu, jambo lenye baraka katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kheri nyingi na baraka nyingi zimepatikana hapa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Mungu ametajwa sana hapa, na popote anapotajwa Mungu, Mungu anakuwa pamoja nanyi. Hapa ameswaliwa Mtume Muhammad kwa wingi, na Mtume anasema ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruh hatta arudda alayhi salam. Ukinitakia amani, Mtume anasema Mungu anairejesha roho yangu kaburini na mimi nakurejeshea nini? Amani, si ndio? Ma min ahadin, hapana mtu yoyote yusallimu alayya, anayenitakia amani, Mwenyezi Mungu anairejesha roho yangu na mimi namrejeshea amani. Hapa leo tumeletewa amani za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ni jambo muhimu. Kwa hiyo tunakushukuru ndugu yetu kwa kheri kubwa hii ambayo umeifanya, na usiogopee gharama. Watu wanaogopa kufanya mambo ya kheri kwa sababu ya nini? Ya kuhofia gharama. Sasa hela zangu mtafilisika. Wewe kufilisika kwa ajili ya Mungu, wewe unaona shida? Kwanza kwa ajili ya Mungu ufilisiki wewe. Wa aqridullaha kardan hasana, tumkopeshe Mwenyezi Mungu. Ya ayuha nasu antumul fuqara ila Allah, sisi wenyewe kwa Mungu hatuna kitu, wallahu wal ghani, Mwenyezi Mungu ndio tajiri. Kwa hiyo ulichopewa na Mungu, ndugu yangu Muislamu, kitumie kwenye mambo mazuri kama haya ya kuwakusanya watu mbalimbali, kina baba na kina mama na watoto wetu. Leo tunaenda kupata, tumepata darasa muhimu, tumeenda kukutana na watu wengi wazuri. Haya yote kwa sababu ya malezi ya wazee wake. Mwenyezi Mungu awarehemu, awalipe kila la kheri, ayatie nuru makaburi yao, awalipe mema yao na awasamee makosa yao. Kwa hiyo sisi wazazi tutengenezeni watoto baada ya kuondoka duniani watukumbuke.
Sio mzazi, mtoto akisikia baba anaumwa au mama anasema bado hajadedi tu. Maana yeye anachofikiria kiwanja, nyumba, huyu mzee ataondoka lini? Kwani hujawahi kusikia watoto wanawatanguliza wazazi wao? Unaona huyu mzee kila siku afi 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 huyu. Ngoja nimpige inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena akisikia umeondoka ndo anashangilia, anajifanya analia kama nini. Lakini ukimtengeneza mtoto mwema, kila siku atakuombea Mungu ubaki, kila siku atakuombea afya njema mpaka kadari ya Mungu ikufikie. Kwa hiyo tuwatengeneze watoto wetu wawe watoto wema, wenye kujua heshima za wazazi wao, wenye kujua heshima za wakubwa zao, wawe na huruma na wadogo zao, lakini pia wajue wana nchi ambayo inaitwa Tanzania. Nchi ya Tanzania ni ya kwetu sote, ambao na nyinyi wanapasa kuilinda kama watoto, lakini kama jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu yangu, tukushukuru sana kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro, chini ya Sheikh wetu Sheikh Mlewa Shaban, tunakupongeza sana kwa kheri hii ambayo umeifanya, na sisi tunakuunga mkono, tuko pamoja na wewe. Shekhe na yeye pia angependa kuja, lakini ratiba mambo mengi, tumegawana kwa ajili ya kuja kulipamba jambo letu hili kwa ajili ya kumsifu na kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Gharama zozote ulizozitumia hapa Mungu atakurudishia. Umetoa kwa ajili ya Mungu anakupa. Leo kuna mtu anatoa kwa ajili ya fulani kwa sababu kafunga goli. Umeona juzi kuna mtu kafunga akapewa teni teni nyingi kwa sababu yeye ni goli. Sasa wewe umetoa kwa ajili ya Mungu, kwa nini Mungu asikupe? Inawezekana wewe umetoa kwa ajili ya goli ikabakia ndio hivyo, umefilisika na thawabu huna. Lakini wewe umetoa kwa ajili ya Mungu, na mzazi ukimlea mwanao vizuri atatamani akuite jina lako. Leo kuna mtu amezaa mtoto wake, anaona bora nimuite mwanangu Mayele. Hivi Mayele umemjua juzi, huyu mzazi wako amekuzaa amekuweka tumboni. Hivi mwenye thamani ni nani? Yaani mtoto anapiga nimuite nani? Darmenda, nimuite nani? Yaani anatafuta majina ya ajabu. Yaani yule mtoto namna ambavyo hakuthamini, anashindwa kukuita jina lako, wewe baba uwe mama. Haya yote ni kwa sababu tumejitenga na malezi na upendo kwa watoto wetu. Tuwapende watoto wetu, tuwathamini, tuwajali. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilayhi. Wewe mzazi, wewe baba, wewe mama, ukimpenda mwanao na yeye atakupenda. Inawezekana watoto wanatuona kwamba jamaa tunakaa nao basi tu hapa duniani. Kwa hiyo tukae nao kwa upendo, tuwape kwa malezi, lakini pia tuwaombee dua watoto wetu kila wakati. Mpaka hapa niwe nimemaliza. Ukiona MC anakusogelea afu dua anaitikia sana, anakuambia muda wa swala umefika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, simama. Mimi nimesimama, maneno yako mazuri, kwa sababu mwanazuoni akizungumza tunampa heshima, kama maneno ya watu wa serikali wametoa oda na shekhe akisema ni oda, ili muone kuwa maneno ya shekhe nilikuwa nayafuatilia maneno yake mazuri, namsindikiza shekhe akae, ili tuwape watu wa makao makuu Dodoma, wana kasida wameiandaa ndugu zetu nyi wa Dodoma, mpate kuwasikiliza wale wagogo wenzenu ambao wanamswalia Mtume Muhammad kwa kigogo. Kwa hiyo Shekhe Kadhi na kusindikiza na hivi: amani ya Tanzania ni nuru inaangaza, amani ya Tanzania nzuri inapendeza. Swala la Muhammad. Kwa Shekhe, nilikuwa naishi na wewe kwa maneno yako mazuri inshallah. Ndugu zetu.